Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathira kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشافع في المحشر صلى الله على سيدنا محمد رحمة الله للعالمين ومسك الختام لسائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Akina baba na akina mama, dear brothers and sister, let me take this opportunity to talk of all over the world about a constitution of Islam. Now is a Quran. I say God bless you and me, because we are tried every day to send message to the people in the world, but it is the people they don't receive message we are sent to you. Please be carefully and listen. God bless you, your father and mother. Ayuha الرجال والنساء، أخذت هذه الفرصة أريد أن أتكلم مع الإخوان في العالم. أخذت هذه الفرصة لأن هذه تلفزيون رأينا الناس في كل مكان في هذه العالم. أحببت أن أتكلم اللغة الإنجليزية والعربية والسواهلية. تختمت باللغة السواهلية لأن نحن نعيش في تنزانيا ونتكلم اللغة السواهلية، بس واجب علينا أن نتكلم في اللغة السواهلية. ظاهري akina baba na akina mama, tumetangulia kuzungumza lugha ya Kiingereza si fahari, na tukasema lugha ya Kiarabu si fahari, na tunasema lugha tunayoelewana zaidi Kiswahili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa alivyoviumba ni lugha, kama anavyothibitisha ndani ya Qur'ani al-Karim, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arrafu inna akramakum indallahi atqakum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anatuelimisha kwa kusema enyi watu, maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna khalaqnakum, hakika mimi nimekuumbeni nyinyi, min dhakari wa untha, wanaume na wanawake. Kwa nini Mungu anaanza na wanaume? Kwa nini kila jambo wanaume? Kwa nini kila jambo wanaume? Tutapata faida inshallah muda unavyoendelea. Katika kuumbwa mwanaume ndo wa kwanza kuumbwa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alivyowatuma wajumbe, manabii na marasul, hakuweka mwanamke hata mmoja.
Tutawapa faida kwa nini wanawake hawakuchaguliwa kuwa viongozi. Sasa usije ukasema mbona Mama Samia mwanamke anaongoza Tanzania. Ni dharura. Ichukue dunia nzima. Angalia katika marais wa dunia hata kama ni 1000. Alafu tuambie wanawake wangapi? Hawawezi kufika 5 au 6, kwa sababu ndo mpango wa Mungu. Wanaume ndo wawaongoze wanawake, nayo tutaieleza kwa kiasi, lakini kwa sasa waongozwaji ambao ni wanawake na wao wanataka kuongoza. Utamuona mwanamke anasimama mbele ya wanaume anasema na mimi nimesoma na mimi nataka kusema. Umepata wapi ruhusa hiyo wewe? Mwanamke kwenda kutoa sauti. Lakini kwa sababu tumewafata Mayahudi na Manaswara, wanapatikana na majahili wengine wanasema waacheni waseme. Wanawake wanapakusemea na hakuna zaidi ya chumbani. Umekaa na mme wako ndo fyatua santuri zako utakavyo. Sisi wengine wagonjwa, unaweza kuanza tu salamu alaikum wa rahma ya Allah, baraza limeshaharibika. Hauwezi ukaadhini wewe mwanamke tukakupa ruhusa upande katika mimbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wasa ya Allah, la ilaha illallah, utatuua we mama. Umeingia chumba si chako, upite mbele, wanaume tumekaa, alafu sawu sufufakum. Hata mwizi akija kuiba, we utakiwi kusema, anatakiwa aseme yule. Akisema we nani, anatoka anakimbia. We nani? Ah, yafungua wewe. Sijui mmeiona habari hiyo eh? Ndo tutatambaa humo leo kwenye habari za wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema nimeumba wanaume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikawafanya nyinyi kuwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, si kwa jingine lolote, ili mpate kujuana. Huyu akisema Kiingereza wala sio kasoma, maana kuna watu wengine baba kwa ung'enge yule kasoma, hakusoma chochote. English it is a social language. Kiingereza ni lugha tu ya kijamii. Hata ukifanya kazi kwa mzungu utasema Kiingereza. Lugha ngumu ni ya Kihindi, tuna wao na siri yao. Hakuna mfanyakazi wa Muhindi anayejua Kihindi. Lakini Kiarabu ukifanya kazi kwa Mwarabu utajua taal, idhhab, khudh, utaelewa tu. Gibma, utachukua maji utapeleka, na chuoni ukwenda. Wahindi hawatoi lugha yao, wana siri zao ambazo hawataki watu wazijue. Sasa ndugu zangu, nitoe taarifa ya miujiza. Akina mama na akina baba, kama alivyosema Said bin Zubairi, tumetakiwa kutakiana kheri. Said bin Zubairi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amlinde, ndiye aliyenipa fikra kwamba shekhe, unahitaji uje kule sisi uzungumze na Waislamu. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nasimama mimi saa 9 usiku namuomba Mwenyezi Mungu, nipe jambo ya Rabbi ambalo litanifanya nijulikane duniani. Kwa nini Mungu anasema niombeni nitakujibuni? Hakusema Mwenyezi Mungu niombeni nitakupeni. Angesema niombeni nitakupeni, angelikuwa kwenye dhima na angewapa watu kwa Kusingelikuwa na dunia, balaa lingekuwa kubwa. Sasa lazima wapatikane wenye kuvaa vitenge vya waksi na wengine kanga za kuchanika, ili wale waliovaa waksi wapate kuwacheka wale wenye kanga za kuchanika, na wale wenye kanzu mpya wawacheke wale wenye kanzu chafu. Ndo dunia itakwenda. Lau basatallahu rizqan, Mwenyezi Mungu anasema lau basatallahu rizqan labaghau fil ardhi, kama Mwenyezi Mungu angegawa tu hovyo hivi akampa kila mmoja, kusingekuwa na dunia. Kuna mtu anapenda sana wake za watu, akipata mali itakuwaje huyu? Mtaani kutakuwa na salama? Atamaliza kila mke wa mtu, yeye ndo anamuona mzuri. Hata akioa wane bado hawamtoshi, hata umpe 100. Yeye anataka mke wa mtu ili akamfeli yule mwenye mke. Sasa Mwenyezi Mungu huyu akinyanyua mikono akaomba, yeye Mwenyezi Mungu nipe mali, Mungu anamtazama kwanza, sasa wewe utamaliza watoto wa watu. Kuna mwingine anapenda vigori tu, chuchu kama embe sindano, anataka ende akabugie. Sasa huyu akipewa sitakuwa tabu, watoto wetu tutakuwa tunakwenda nao shule na kurudi, tutaweza? Una watoto watano wanasoma shule tofauti, utampeleka nani uache nani? Maana huyu baba akiona tu kifuani akili zinamruka. Akina mama ndio wengi hapa na akina baba ni wachache, na inajulikana hii kwa sababu ya misukosuko ya maisha. Taarifa ninayokupeni baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu, ninasimama usiku. Dua zina taratibu zake, dua zina kanuni zake, dua zina masharti yake. Hivi ninavyokuambieni, nitaondoka wiki ijayo. Kaniita mtu kwenda Dar es Salaam kumfanyia dua, gharama za usafiri wa kwenda na kurudi juu yake. Maneno amesema Said Zuberi kama ya mchezo, kwamba wa kawaida sana, lakini nitakwenda mpaka Zanzibar, Mwenyezi Mungu akipenda nitakwenda mpaka Komoro, kwa sababu na hii inaruka wale watu wa Dar es Salaam, Zanzibar na Morocco, nitakuwepo kwa mwezi mzima wa Januari. Baada ya kumuomba Mungu akanikubalia. Leo dunia, sizungumzi na watu wa Tabora, na hii inawezekana watu wa Tabora waliona huyu wa nini. Hakuna nabii anayekubalika kwao kwa sababu ya kunijua, mtoto wa mama Zaidi anapika vitumbua tu, baba yake alikuwa anauza nyama, maskini tu hawa. Lakini sijaenda kula kwa mtu hata mmoja, labda kwa Mwalimu Jumanne shekhe wangu. Na umaskini ni raha, unalala kama umekufa. Nani atakuja kukuibia? Anakuja kuiba vitu gani? Tajiri halali. Tajiri anaweka security guard nje, mtu askari ana bunduki, ameweka waya wa senyenge unaochoma, ameweka kamera, ana bastola kalala nayo ndani, lakini kunguru tu akitua juu ya bati saa 7 usiku halali tena, na presha inapanda, mwisho wake ni kufa. Umeona mali ilivyokuwa na hatari. Sasa wanawake, nataka kusema na nyinyi kwa sababu gani? Sasa hivi katika Tanzania 80% ya wanawake ni wehu, na nitawaambieni nyie wote hapa, wacha ule wehu aloutaja Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa takwimu na research. Ukimchukua mwanamke wa Kitanzania ukamweka hapo, ukimwacha baada ya dakika 20 utamkuta anasema peke yake. Anayesema peke yake ni mzima.
Vikoba unacheza aina nne, unadaiwa ajabu. Mmekuwa waongo wanawake kuliko wanaume, mnawaua watu kila siku. Nimefiwa na shangazi yangu, itetee miaka. Shangazi yako gani wewe? Umeshindwa kurudisha mkopo, imekuwa tabu. Lakini na wanaume wa Kiislamu ni lazima tuwaambie, wanahitaji nasaha sana. Ama kwa hakika wanaume wa Kiislamu hawawatunzi wanawake wa Kiislamu. Mtu katoka na andawea toka siku aloolewa miaka 30 iliyopita, mme hajawahi kurudi nyumbani na andawea akamwambia mke wangu hizi hapa, kama itavuliwa mtakimbia, ya mwehu ina nafuu. Sasa mme haleti. Ndio maana hata swadaka zetu hapa zina tabu. Nimewaangalieni nikamwambia Sheikh Jumanne hapa, nikaambia hawa, unajua kinachowasumbua hawa? Hawa kinawasumbua waume zao watu wabaya sana, mpaka wapatikane watu waliosoma wawaelimishe na wakubali kuelimika. Watu wa sasa jeuri imepitiliza, ukisema sema tumewazoea. Kanisani mwanamke wa Kikristo anapewa shilingi 50,000, 30, 40, hata kama anauza mchicha mme wake. Wanathamini dini yao, lakini sisi wanaume wa Kiislamu tumeanguka juu ya hili. Akija anasema ninakwenda kwenye dua, anaambiwa awe nenda tu. Sasa basi unipe sadaka. Akijitahidi sana katoa 1,000. Nani kishapewa na mme wake 100,000 alete sadaka hapo? Atakufa. Nafikiri sadaka mchezo? Yeye anaweza kuhonga tu, hiyo ndo kazi anaiweza. Ana mwanamke Ipuli, ana mwanamke Isevya. Ittaqillaha ya ibadallah. Dear brothers, be careful. Ndugu zangu, akina baba na akina mama, muujiza ambao nataka kukwambieni ni huo. Baada ya kufanikiwa dua hiyo, sasa naangaliwa na dunia nzima. Nitatoa ushahidi na wanaotaka nayo simu hapa nitawapa na watu wanaoniangalia duniani. Yuko ndugu yangu mmoja, itabidi nimtaje kwa sababu ni rafiki yangu, anaitwa Anwari. Ametoka Muscat juzi, jana kaja nyumbani kwangu kunitembelea, lakini alipokuwa Maskati ananipigia simu, ananiambia wewe Zaidi, kwa sababu yeye ananifahamu rafiki yangu, mtoto wa dada yake na NBS. Ananiambia Omani, kila nitakapoingia nakuta wameweka, maana wao wanachukua simu alafu wanatia kwenye television wanakuangalia. Nikasema mnamwangalia huyu? Nikaambia wewe Anuari ndo unavoniona, lakini sivyo wanavoniona wale. Na hii ni fadhili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikaambia niletee vidonge vya sukari. Kanunulia vidonge, kaleta mwenyewe. Alhamdulillah, Mungu amfanyie wepesi wa mambo yake. Na sisi pia Maskati wanaongoza, na ninashukuru wanawake wa Maskati wasikivu na sadaka zao wananiletea. Nimewaambia hali si nzuri huku Tanzania. Kuna watu chai wamekushafuta. Chai watu hawanywi kabisa. Watu wanakula na mlo ni wa mara moja, saa 9 mpaka kesho saa 9. Huu wakati mwingine wote wa kubabaisha tu. Hata watu wa Dar es Salaam hivyo hivyo tu. Asubuhi miogo miwili ya kukaanga na yale maji ya kamba. Mchana inapita hivyo hivyo, saa 9 ndo wanakula ugali na uduvi, usiku wanakula vijichipsi tu. Ndio maana wanawake wa Dar es Salaam wanalalamika, wanasema hawa bwana, imekuwa tabu tu, wanalala tu mwezi mzima, huyu kaelekea mashariki, huku kaelekea magharibi.
Huku Unyamwezini bado alhamdulillah, kila siku wengine kama swaumu mwezi mzima. Lo, we baba huna haya. Huu ndio muujiza. Lakini Ufaransa, Uingereza, na hii amejibu Mwenyezi Mungu dua. Ndio maana ninatembea kuwasomea watu dua, na bahati nzuri wananiamini huko waliko, wanatuma pesa, nafanya dua nikiwa hapa hapa Tabora, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanajibiwa wakiwa huko. Hatuhitaji sisi ile ya kutafuta sifa, lakini hii ndiyo hali halisi. Sasa isikilize hii. Mimi nimefika Madina, nimefika Maka, pamoja na kuwa sijasafiri kwenda. Nikuelezeni habari ya watu wa Madina. Kijana mmoja mdogo wao na kina Athman Nasor Abdallah Latasi au Mea maarufu, yuko kule Madina anasoma, alikozikwa Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wamekaa wanaangalia klipu yangu jinsi ninavyozungumza, wanafunzi wa University of Madina. Akapiga simu naye ananitania. Siku moja tulikuwa msikitini pale, nikatoa kisa cha Sahibi Jureju, baba yake marehemu Jami, akapenda sana kile kisa, basi akawa ananiita Jureju na mimi ninamuita Jureju. Nitawaelezeni kisa chenyewe. Wiki tatu zilizopita, mama mmoja yuko Saudi Arabia, Makkatil Mukarrama, alipozaliwa Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Sayyidul Arabu wal Ajami. Tumpende mtume kwa mapenzi makubwa, kila mtu kwa uwezo aliokuwa nao. Lakini mara zote kaa ukisema Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Mungu ndo mfalme wa wafalme, mshindi asoshindwa, anayegawa, haombi, anapenda kuombwa. Mwanadamu ukitaka kuchukie muombe. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja ananiheshimu sana. Siku moja nilikuwa sina kitu, nikamwambia Sheikh, leo hali mbaya, kama una chochote hebu nisaidie. Akanipa 50,000. Nikakaa wiki ya pili nikampigia tena, nikamwambia la babu, hali ile bado ngumu. Akanipa 30,000. Nikafata wiki ya tatu nikamwambia da babu, vyuma vimekaza. Akanitumia 5,000. Wiki ya nne nikapiga simu, hapokei. Piga simu, hapokei. Mwisho simu inanambia mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena. Sasa ukimpigia Allah subhana azza wa jalla hachoki na anataka wanaomuomba. Kwa nini sisi tumuombe Mungu atukatalie? Inshallah tunaitangazia dunia, tunafanya dua na ni mustajaba kwa kufata masharti na utaratibu. Nyinyi kaeni hivyo hivyo tu, ah, huyu sikuwa hapo tu, basi wanafaidika watu wa huko. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Mtume. Watu wa Maka walimwambia, we nini, we una lolote, we labda unataka mwanamke, sema tukupe sie. Na hapa ndo hayo, yule usimwone anakwenda sana hivyo, la saa nyingine anatafuta mwanamke kule. Basi mambo mabaya mabaya. Binti huyo yuko Saudi Arabia, Mkenya, Mkristo, anafanya kazi za ndani pale Maka. Kanipigia simu, niko na mke wangu, ananambia baba, mimi nataka kusilimu, mimi ni Mkenya, nafanya kazi za ndani hapa Maka na sheria zao ni ngumu sana. Kwa hiyo nimeangalia kwenye mawaidha uliyokuwa unayatoa, hebu pimeni kwanza haya mambo. Mkristo yuko Maka, anafanya kazi za ndani, anaangalia klipu ya mtu wa Tabora, Mtu mmoja dhaifu hivi, mnyonge mbele ya watu na Mungu, asiyejikweza, kusifiwa sipendi, anatakiwa asifiwe Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ndo mwenye haki bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Mungu huyo ambaye hana shida kwa mtume anawaambia waumini mswalieni huyo. Mama, sauti nyingine zina majini, ondoka naye huyo, kambembeleze pembeni huko. Natoka vitu hapa vinaruka huko, na ushahidi upo. Tulikuwa na Sheikh Jumanne. Watoto hasa nikianza kusema mwe mnawaweka mbali. Utaona mchezo, lakini ndo hali halisi. Tulikuwa tumekwenda kumzika baba yake na Maalim Jumanne hapo Manolewa hapo. Nikaambiwa nitoe mawaidha juu, akatumwa sijui bundi sijui nani. Kila mimi nikisema naye anasema, kila nikisema naye anasema. Shahidi huyu hapa Sheikh Jumanne, tuko na Sheikh Mbega na mashekhe wengine. Nikamwambia we shika adabu yako, yanasemwa maneno ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyamaza nini wewe? Nilivyomaliza pale, kila nilipokuwa nikiendelea kusema alinyamaza kuliko maji ya mtungini. Sallu ala nabi. Sasa Mungu hivi ni vitu tu anawapa, sio kila mmoja anapewa. Unaweza ukang'ang'ania na mimi wapi upati. Wewe unaweza kuwa una nguvu ya kula tu, dona kilo nzima unamaliza na kuku unafuta. Mimi nakula kipapatio tu na kaugali kama kamgonjwa hivi. Yule binti ananambia baada ya kuangalia mawaidha yako nimelizika na nataka niwe Muislamu. Nikamwambia hapo upo Maka, hapo Mukarrama, ndipo alipozaliwa Mtume hapo. Nenda kwa mashehe kawaambie mashehe wakusilimshe. Akasema hapana, nataka wewe ndo umenifanya niingie katika Uislamu, kwa hiyo nataka wewe ndo unisilimshe. Angalieni maajabu ya dunia. Niko Tabora mimi, nakula ugali wangu na dagaa za Kigoma. Mtu yuko Maka anataka nimsilimshe mimi, niko Tabora. Nikaona dhima hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu msiacheleweshe. Mtu akitaka kusilimu msilimsheni, mtu akitaka kuoa muozesheni, mtu akifa mzikeni. Vyote hivyo vinatakiwa immediately. Vikitokea tu mtu akifa saizi saa 6, basi saa 10 sifike awe kazikwa. Lakini sisi kwa sababu ya kuuza sura na kutaka michango ili tulipe kule kwenye vikoba, huyu azikwi mpaka mjomba wake aje kutoka Dodoma. Muongo mkubwa, unasubiri michango tu. Ulisikia maiti maskini, maiti tajiri bwana. Sande itapatikana, wazikaji watapatikana. Huyo mjomba anakuja kufanya nini? Na wajomba wengine hovyo, akija anafikia nje anauliza tu maharage hapo. Sasa ndio kile tukuleta hapa. Kila siku tunakula nini sisi? Vipi kuni mmefata? Hata chumba cha maiti haingii, wala dua hasomi. Na msikitini mkiingia kuswali anakaa nje anaanzisha Yanga na Simba. Ndio mlokuwa mnamgoja. Wakazi gani huyu? Hana faida. Hakukosha, hajavisha sanda, hajaswalia, na akifika kule hata kufukia, hata kubeba abebi. Ye kazungukwa na watu tu. Jahili murakab. Angojwe mtu akifika cha kwanza tu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim tanzil al azizir rahim litunzira qauma abauhum ila akhiri sura. Unajua kweli tulikuwa tunamtu kama mna njaa alafu atokee mtu mwenye chakula, wote mnafunua midomo. Sasa mna njaa, mnaambiwa subirini aje, akija naye simtasambaa. Yule binti akanambia nisilimshe, nikamwambia sema ashhadu ashhadu an La la ilaha ilaha illa la, mpaka mwisho. Sema nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mungu. Watu siku hizi wamezidisha, manake wanawaambia watu maneno mpaka unasangaa, mmetoa wapi jamani haya maneno nyie? Sema mimi nimemkana Yesu, siko na Bwana Yesu, na Wakristo wote sio ndugu zangu, ndugu zangu kuanzia sasa. Umepata wapi haya? Unakwenda kuzidisha vitu havipo. Anapotaka mtu kusilimu maneno mafupi tu, kul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Ndugu zangu, hii ni ilmu mnasoma, na kumsilimisha mtu sio shekhe. Ndo leo nawaambieni nyie kina mama, maana mtu anataka kusilimu, unaambia subiri Ijumaa nitakupeleka kwa shehe. Akifa dhima umebeba wewe. Zile dhambi za toka alipokuambia nataka kusilimu, wewe ukamwambia tungoje Ijumaa, wala usipate tabu. Mwambie njoo hapa, fata sunna tu ya Mtume, kwa sababu hawa kule huwa wanabatizwa. Hii ilmu jamani inakwenda duniani, alhamdulillah. Na watu wenye huruma zao wananitumia shilingi 2000, 3000. Shekhe, nakuona una sukari wewe, basi tutanunua dawa hii. Siwezi kuwaambia nyie, natakiwa niwaombee kwa ndugu zenu, hali zenu sio nzuri, na watu wana mali kule nje na wananisikiliza. Wasaidieni hawa kina mama, hali zao dhaifu. Mungu amewanyanyueni nyinyi katika bara Arabu, Ulaya na maeneo mengine. Wanakuja hawa kusikiliza maneno ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na njaa kama nilivyowaambia, chai hawaijui hawa. Unaweza kuona kama sinema hivi ya kuigiza, lakini wallahi hapa kuna watu hawajanywa chai toka asubuhi. Basi mnashindwa hata kututumia $100 kwa ajili ya Allah. Saizi tunatengeneza pale chai, na ndio maana waumini wanakuwa wachache, kwa sababu anajua nakwenda kule nitakula wapi, bora nikae nyumbani, hata jirani anaweza akasonga ugali akanipa. Atakaa mpaka saa 10 hapa, itawezekana wapi? Kwa hiyo misaada tunaihitaji kutoka Waislamu wa kweli, kutoka sehemu mbalimbali mnaonisikiliza duniani. Baada ya kumsilimisha akanambia unifundishe ibada. Alhamdulillah, tunaingia kwenye mada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, au anatoa maelekezo kupitia kwa Sayyiduna Jibril kutoka kwenye Lauhil Mahfudhi. Mwenyezi Mungu anasema walakad karramna bani adama wafadhalnahu ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Nimesahau jambo moja hapo katikati. Kuna namba ya mkurugenzi na kuna namba yangu. Kwa wale watu wa nje, unaweza ukapiga kwenye namba ya mkurugenzi au namba yangu napatikana. Mkurugenzi hana shaka ukimpigia, mimi sina shaka. Lakini kuna wakati watu wanakuwa na shida na mimi personal. Namba ni 0754 33, mtaandika baadaye. Hii ni kwa ajili ya watu wa nje tu. 0754 33 10 85. Unawasiliana na mimi moja kwa moja, na namba inayopita kwa skrini pale ni namba ya mkurugenzi wetu Saidi bin Zuberi, ambaye ndiye aliyekuwa asbabu ya ujumbe huu wewe kuupata. Kwa hiyo hakuna shaka ukipiga kwake, ukipiga kwangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ama kwa hakika tumemuumba mwanadamu, tumemtukuza, ni kiumbe mwenye thamani kuliko kiumbe kingine chochote. Sasa leo tutataja thamani ya mwanadamu, heshima ya mwanadamu. Mwanadamu akizaliwa tu, Mungu anasema huyu ni mali, kisha kuwa mali, lakini itategemea mnaitumia namna gani mali hiyo. Anajulikana kuwa ni mali akitimiza siku 7 au siku 40.
Cha kwanza kabisa anatakiwa kunyolewa nywele. Umeona mali inavyopatikana? Sasa huwezi kumnyoa nywele bila kuwa na wembe. Hauwezi kuwa na wembe bila kuwa na kiwanda. Hauwezi kuwa na kiwanda bila kuwa na wafanyakazi. Lakini na mnyoaji anayemnyoa yule mtoto. Umeona huyu mtoto tu nywele zake. Kwa hiyo binadamu faida inaanzia kwenye nywele. Mungu kamtengeneza mwanadamu kampa faida kuanzia nywele mpaka nyayo za miguu. Lakini sisi wataalamu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bidhaa ambayo ni mwanadamu ni bidhaa muhimu na ni nyeti. Hizo ni nywele. Lakini mtoto yule akizaliwa, hapo sisi waganga tunaingia. Maana katika Uislamu ukishasema mi mganga, unaonekana kama umekufuru hivi. Watu kwa kutokuelewa. Kuna watoto wanazaliwa utosi unapiga namna hii, hakuna dawa mpaka hospitali hawana dawa. Na ni ugonjwa mkubwa. Wengine kichwa huwa kinapasua katikati, na ukifanya mchezo anakwenda kichwa kinakuwa na kinapasuka upande huu kinakuwa na upande huu. Kule hospitali wanachukua hela nyingi sana, mpaka milioni 5. Sisi hata dakika 20 haichukui. Nitatoa faida ya tiba hiyo bure na mfanye. Nendeni kwa wazee. Sasa nyie watu wa nje ndio mtanipigia simu, maana mambo haya kwenu kule hakuna. Yule mtoto kuna vitu fulani anapakaliwa pale juu ya utosi. Kama ulikuwa unapiga, maana unatumbukia kabisa mpaka kidole unaweza kuingiza namna hii. Unaingia utosi ndani unatoka. Unaingia, ukienda hospitali watakwambia kichwa wazi, sijui mgongo wazi. Sisi huku tuna mchezo mdogo tu. Anawekewa vitu pale, baada ya siku 4 tu unakuta utosi umekaa sawa na wala haupigi. Umeona mwanadamu alivyokuwa mali. Tunaanza kula hapo vinyozi na waganga. Sasa kinyozi ni mtu wa kudharauliwa. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikataliwa kuingia Maka. Amekaa na maswahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia wakati wanatakiwa kunyoa. Muhallikina ruusakum wa mukassirina la takhafu fa'alima ma lam ta'lam faja'ala min dunillahi dhalika fatahan kariba. Inaanza Muhammadun Rasulullah Walladhina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhamau bainahum tarahum rukaa sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi ujuhihim min athari sujudi. Mtume anatangaza tenda ya vinyozi. Mtume akawa amefedheheshwa na kuziwiliwa kuingia Maka. Wakati wa kunyoa, Mtume akasema nyoeni tu. Hakuna sahaba hata mmoja alinyoa. Hapa ndo kuna hikma ya wake wema. Aisha akamwambia, ya Rasulallah, wale hawawezi kunyoa wale, mpaka unyoe wewe na wao ndo watanyoa. Akasema lakini kweli. Mtume akamwita sahaba mmoja akamwambia ninyoe. Basi aliona watu wanagombania huko. Mpaka leo kuna ajira pale Maka ya vinyozi, kwa sababu unapokwenda Maka ni lazima mnyolewe, na ni kazi, nywele tu. Na hizi hizi nywele Mwenyezi Mungu amejalia inatengenezwa saluni. Ile saluni inafika milioni 20, sawa sawa na nyumba wewe utakwenda kununua miogoni huko. Lakini hiyo mtu anatengeneza mahala pa kunyolea. Walakad karramna bani adama wafadhalnahu ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Simba atakwenda kunyoa, mbuzi anaweza kwenda kunyolewa. Kuna barzuli mmoja nilimkuta anamkata mzuzu mbuzi wake namna gani, anasema huyu mwache ni mkate hii awe na mzuzu naye. Kaambia hayawani kama yeye, yeye anajua hizo habari. Sasa mbuzi eti naye kakata. Kwa hiyo faida ya mwanadamu inaanza hapo, lakini itategemea ukoo mmoja katika nchi walikuwa wasomi watupu. Yuko mmoja yeye akashindwa kusoma, akawa kinyozi. Familia ikamtenga, na kaka yake mkubwa akamchukia sana, akaambia we ufai hata kuwa ndugu yetu wewe. Humu ndani hakuna asiyesoma, unang'ang'ania kunyoa, kazi gani ya kipumbavu hiyo wewe? Unafikiri hiyo kazi ya kunyoa nywele itakusaidia? Yule akamwambia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaweza ikanisaidia mimi na wewe. Akaambia, najua wewe utakuwa unavuta bangi tu, wewe unisaidie mie kwa kunyoa. Akaambia, kwa uwezo wa Allah. Sikilize kisa vizuri hichi. Na hapa ndo tunafeli. Kuna watoto shule hawaelewi, mpaka darasa la 4 hajui kuandika, lakini ukimweka kwenye cherehani acha mchezo. Ukimwambia pika, inapikwa biliani hapa inanukia mpaka mara mpaka. Sasa unamng'ang'aniza, we soma tu, hawezi huyu, mpeleke kwenye shule ya mapishi. Yule bwana kanyoa kanyoa, akawa mwenyeji famous pale mjini. Watu wa usalama wa taifa, mawaziri, wabunge, wanani, wote wanakwenda kunyoa kwake, akiitwa Bwana Mudi au Muhammad. Imekwenda hiyo habari, yule bwana ananyoa, wale ndugu wamemtenga, na baba na mama, hatuwezi kukaa na mtu mjinga sisi asiyesoma, alafu sisi tunalipia, we kusoma utaki. Akawaambia riziki ni habari nyingine na elimu ni habari nyingine. Wangapi waliosoma leo wameajiriwa na wasiosoma? Hajui mtu atakuweka saini yake, lakini ndo tajiri yake. Hata kuswali, kuna watu wanasema mimi toka nimeanza kuswali hata sipati. Uloambiwa ukiswali unapata wapi? Kuswali ni jambo lingine na kupata ni jambo lingine. Swali mpaka miaka 100 na riziki ni habari nyingine. Tena unaweza kutoka kusali mtu akaangusha hela akaokota mtu mwingine. Ukiokota wewe unaambiwa rudisha mwizi na unapigwa. Riziki sio ya kwako. Yule bwana kinyozi baada ya kunyoanyoa sana, kinyozi wa rais akafa. Rais anataka kunyoa, akawaita usalama wa taifa, akaambia jamani, nywele zinaniwasha, huyu kinyozi wetu hapa ndo hivyo, mtu mzima kafa.
Hivi nani hapa mjini anaweza kunyoa vizuri? Akaambia Mudi. Mudi gani huyo? Akaambia yupo mtu mmoja hivi. From nowhere. Usalama wa taifa anakwenda kwa Bwana Mudi. Bwana Mudi, unatakiwa sasa hivi Ikulu uende ukaonane na rais. Sallu ala nabi. La yaskharu qaumu min qaumi asa an yakuna khaira minkum. Watu wasidharauliane, usimdharau mtu hata siku moja. Huwezi kujua riziki yake, atabadilika mara moja, anakuwa mfalme. Wale waliokuwa kwenye ndege ya Precision Air wako juu, wanafungua madirisha, wanatema mate namna hii, hawajui atamwangukia nani. Wanawaona wale walioko chini shenzi kabisa, nyangarakata tu. Lakini ndege ilipoingia ndani ya maji, wale washenzi ndo wakawa mabwana. Mtu anabembeleza, niokoe ndugu yangu, mpaka Mungu kamsahau, nisaidie, nisaidie. Mtu ambaye hajulikani Majaliwa anafungua, watu wanatoka. Hebu angalia, ambaye alikuwa hata chai hajanywa, kama haya ninayosema, maskini mwanika dagaa, ghafla Mungu akamfadhilisha, redio dunia nzima, Majaliwa akajulikana. Watu wakaanza kumtumia hela saa hiyo hiyo, hata akaunti alikuwa hajui ikafunguliwa, akaenda moja kwa moja mpaka kwa Samia kwenda kupeana naye mkono. Hebu niambie, mwanika dagaa anaweza kwenda kwa Samia? Habari hii sijui mnanielewa. Usimdharau mtu wewe ukumuumba huyu, kama biriani yako kula wewe, mwache ale dagaa yake na kisamvu. Na wewe uliopewa umaskini ukubali, hiyo ni radhi yake Mwenyezi Mungu, ndo kataka. Saa nyingine kakunyima kwa uroho, unakula sana. Asubuhi tu mayai 8, mchana samaki 2, usiku kuku 2, utakufa upesi, bora Mungu akunyime. Akachukuliwa Bwana Mudi moja kwa moja mpaka Ikulu. Akaambiwa mzee Mudi mwenyewe ndo huyo. Sasa huyu we. Akaambia haya, kama kuna mahala binadamu huwa anatulia, hakuna mahala kama ananyolewa au anajinyoa. Utatulia barabara, hata mtu akikusemesha hujibu. Ni sehemu ina adabu kuliko. Pamoja na urahisi wake, kakinjwa kichwa kwa mtu asiyesoma, hana mali. Yule anapitisha tu mashine va va. Rais ndo anaanza mazungumzo na kinyozi. Sasa baba, wewe unanyolea wapi? Ah, mimi niko mitaa ya kati tu hapo. Unaitwa nani? Mudi. Babako yupo. Rais anataka mazungumzo na nani? Na asiyesoma. La yasharu qaumu min qaumi. Usijione una waksi 20 ukajiona bingwa wewe. Wenzako wanavaa kanga za kutoboka. Wanaweza kwenda kuchimba shimo la choo tu huko ikatoka almasi ya namna hii. Akaambiwa unatakiwa kulipwa bilioni 800 na hapo unatakiwa uhame. Ufai tena kukaa na hao. Maana ukikaa na maskini karibu, mlango wa motoni unakuwa ule. Kwanza kwa kuomba, jambo ambalo litakupelekea matatizo. Hakubali. Kamaliza Mudi, gari ya Ikulu inamrudisha maskani. Kaka yake anafika pale, alikuwa amepita kumwangalia, anatoka kuemea sokoni, kama kwenda kumjoki, anaona Vogue limesimama. Kuangalia nyuma limeandikwa PR, manake ni president. Anateremka Mudi na panki yake, anaingia saluni. Yule kaka mtu alibaki kaduaa na vikapu vyake. Kidogo anaondoka, sasa huyu labda alikwenda kumuua huyu au alimkamata huyu. Gari ya rais kapandaje? Gari ya rais, rais mtu tu na gari wanatakiwa wapande watu. Sasa gari zimetengenezwa wapande punda. Bwana Mudi kaka yake alivyokuja akamwambia vipi? Akamwambia yeye anatoka Ikulu. We Ikulu umekwenda kufanya nini? Akamwambia wewe ndio unafaa kwenda eh? Asa sie tumesoma.
Akaambia basi mimi nimekwenda leo nisiosoma na nimekwenda chezea kichwa cha rais wenu. We huthubutu. Nani anaweza kwenda kumshika kichwa rais? Lakini Mudi alikuwa anachezea tu. Umeona thamani ya mwanadamu? Muda unaniletea taabu, tutaondoka saa 10 hapa. Na shughuli kule, mdogo wangu ana nini mtoto akizaliwa? Ana hakika. Na pale nyumbani kuna tabu kidogo, na mimi nasoma soma tudua na kuwa napatapata 2000 3000. Kwa hiyo nisipoonekana unaona toka kaanza hizo dua zake za huko siku hizi hata najua na mama yupo, ndo nitachombezwa na watoto wa kike kutuchomea kwa kina mama. Sasa atakuja tena siku hizi kisha kwa shehe wa kimataifa. Mama we naye utakuwa mama yake mfupi hivyo. Wanachomeka chomeka vitu vya hatari mpaka mama ana react kwamba yeye inshallah. Sasa inshallah ya mama zaidi nitaiweza mie. Tukomee hapo. Inshallah Jumamosi ijayo sitokuwepo. Nitachukua mwezi mmoja kama nilivyowaambia. Lakini kama safari itakuwepo, ila pesa nimekushapewa, nitakwenda Dar es Salaam na kwenda Zanzibar, nitafika mpaka Komoro. Na nikiwa Dar es Salaam na Zanzibar, Saidi Zuberi huyo muoneni mdogo hivyo hivyo, kanikutanisha mimi na watu kule Zanzibar mwezi wa Ramadhani uliopita, nende nikaseme na watu kwenye ZVP online Zanzibar. Umeona habari hiyo eh? Kwa hiyo wala tabu hakuna. Mimi zamani nilikuwa mfanya biashara, nikiondoka lazima niwe na mtaji. Sasa hivi siondoke hata na 100. Nikifika mahala nitauliza tu, Waislamu wapo hapa? Ndio. Naomba kuwasalimia. Nitakula, nitalala na fedha nitaondoka nazo mfukoni. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya mukalibal kulubi thabbit kulubana wa ya muannisa kulla wahidi ya fardu ya ahadu ya samadu ya mujibu da'awati wa ya munazzilul barara. Allahumma ahfidhna an a'yunin nadhirina wa qulubal hasidina wal ba'idhina kama hafadhta ruhu fil jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.